Katika kuhakikisha jamii inanufaika na uwekezaji wa migodi ya makaa ya mawe ambayo ipo katika mkoa wa Ruvuma, naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Judith Kapinga ameyataka makampuni hayo kuhakikisha yanawajibika kurudisha faida wanayoipata kwa jamii kwa kuwa ni wajibu wao na sio hisani. Akiwa wilayani Mbinga katika uzinduzi wa kituo cha mauzo ya makaa ya mawe, naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Judith Kapinga amesema sera madini na sera nishati zinatambua umuhimu wa uwajibikaji kwa makampuni ambayo yanazunguka jamii, yahakikisha yanarudisha faida ambayo wanaipata kwa jamii kwa kuwa ni wajibu wao na sio hisani.
Sera ya madini lakini pia sera ya nishati inatambua umuhimu wa uwajibikaji wa kampuni kwa jamii katika mlengo wa kufikia matazamio ya jamii hasa zinazozunguka miradi inayotekelezwa na kampuni husika juu ya faida zitokanazo na utekelezaji wa miradi hiyo. Ni muhimu sana faida zitokanazo na rasilimali zinazovunwa katika maeneo ya Mbinga jamii zinufaike nazo. Niendelee kuasili Milco na makampuni mengine kuendelea kutoa CSR kwa kuwa ni wajibu na sio hisani.
Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas, ndugu Peles Magili ambaye ni mkuu wa wilaya ya Nyasa amesema serikali ya mkoa wa Ruvuma itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji ambao watafika mkoani Ruvuma kuja kuwekeza.
Nichukua fursa hii kuwaalika na kuwakaribisha wawekezaji wengine waendelee kuja katika wilaya ya Mbinga, lakini na mkoa mzima wa Ruvuma kwa fursa mbalimbali ambazo tunazo katika mkoa wetu wa Ruvuma, waje na waweze kuwekeza. Mkoa utaendelea kuweka mazingira wezeshi, kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji.
Kuna kilio kikubwa ambacho ni vumbi. Vumbi huwa linatimuka sana katika maeneo ya vijiji kutoka uzalishaji unapoanza hadi wanapopeleka bandari kavu. Kwa hiyo wewe, kulingana na umahiri wako wa kazi, tunakuomba kilio hiki kikubwa, sisi tunaomba ufumbuzi wetu ni barabara ya lami, kwa sababu hata wakimwaga maji watamwaga dakika 2 yamekauka. Tunaomba hii barabara, Mheshimiwa Naibu Waziri, utufikishie kilio chetu kwa waziri mwenye dhamana na hii barabara ili aweze kutukamilishia kwa kiwango cha lami. Hii barabara itakiwa ikamilike mwaka jana kwa kiwango cha lami, lakini hadi sasa tunavyoongea hakuna hata nukta au sehemu yoyote iliyoanza kuwekwa lami. Mashimo ni mengi, watu wanapata ajali, kuna ajali kila leo, na pia kero kubwa kwa wananchi wanaozunguka vijiji hiki hii barabara.
Tungependa kuiomba serikali, mgeni rasmi, kuendelea kuangalia miundombinu ya barabara zinazoelekea kwenye migodi. Kwa kushirikiana na makampuni tunaweza kuweka mikakati thabiti kuboresha barabara hizi, kwani zinabeba umuhimu mkubwa katika msingi wa biashara hii. Maboresho haya yatachochea zaidi ukuaji wa sekta ya makaa ya mawe, na pamoja tutahakikisha kwamba rasilimali za taifa zinaendelezwa kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Kutoka Mbinga mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.